Mtani bwana, mwaka na ligi sio limerogwa ama mambo yangu sio mazuri, maana mimi sielewi.
Niambie ndugu yangu. Umerogwa?
Nisio merogwa, hamna sielewi mwaka ukombe umechukua wetu ghafla ghafla.
Unajua nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna wananchi na kuna mwananchi na kuna nyara za serikali.
Ndio.
Kuna mwananchi, wananchi na nyara za serikali.
Akonye nyaya.
Yani mwananchi kama wewe mwananchi kwa sababu una kadi ya NIDA.
Wewe unaumwa nini? Mimi Msimbazi.
Unaona, na kitu kingine sasa kuna wananchi Young Africans, timu ya wananchi. Nyara za serikali kuna Kobe, Sungula, Simba kama wewe. Ninyi ni nyara za serikali.
Wewe tengua kauli yako mtani ujue.
Kwa hiyo baada ya miaka 4 kombe mliliiba, sisi tukakaa tukafika. Kwani kombe limeenda mbugani, kaiba Simba. Kwa hiyo tumeenda kuchukua kibali NIDA. Wale wa Mariasiri wanaitwaje Mariasiri wale? Tumechukua kibali tukamtafute Simba. Basi kweli bwana tukaenda kule tukampa Faisali SMG. Magazini hizi tatu. Tukamtafuta toka da, tukamtafuta da, hatujamuona. Dodoma hatujamuona. Singida hatujamuona. Tabora hatujamuona. Shinyanga tumeenda kumkuta Mwanza. Tukasema hapa hapa. Risasi moja tu Simba chali.
Mtani tengua kauli yako ujue. Wewe mwaka wako sio mwaka wangu mimi. Mwaka wote tumekugaia kwa sababu ulishafeli mwanzo. Misimu minne sio mchezo. Wa kwanza T, wa pili T, wa tatu T, wa nne K.
Sasa niulize swali. Nimesikia sasa mmepata kocha wa dunia kweli eh?
Yupo.
Muumini eh?
Mwinjuma ndio huyo kocha dunia.
Kocha wa dunia nyinyi mna vituko kwa ndugu zangu, mwaka mmepotea mwanangu.
Hatujapotea bado naelekea tu kwenda.
Sasa chama naye kaenda wapi?
Chama yupo.
Sasa chama kile Chadema au CCM?
Wewe mtani mbona mgomvi bwana domo kaa kwa hapa.
Na mwenye visigino kabi kome bakawa.
Na mwenye meshavuka parachichi.
Chunusi kachenga za togwa.
Na mwenye pua kando.
Wewe mwenye pua kama skalfu mbaya.
Na mfupi kaka kibakuli cha mantilie.
Wewe mwenye vigimbi kachupa chibuku.
Afu mtani usinichanganye ujue.
We zege.
Usinikoroge.
We uji.
Utalia.
Italia Ufaransa.
Nitakutandika.
Tandika Ilala.
Ukiona watu unachonga sana eh.
Kitanda meza.
Usinipandishe mimori hapa.
Kutasinza kijiweni na kusubiri pale.
Wewe mpumbavu nini?
Na mtu mbavu bila mbavu sio mtu senene wewe mzee umefulia mzee.
Wewe mtani bwana, angalia mambo yako bwana. Mtani sio vizuri.
Mtani umeisha.
Sasa shaje?
Unagombea nini mwaka huu sasa?
Nagombea ushindi unaokuja.
Mwakani.
Ndio.
Sasa nasikia bado nani kumuuza pale? Bwalia tayari kaondoka, bado nani kumuuza?
Bado wewe.
Bado Matola anauzwa naye pale.
Unasemaje wewe?
Bado Matola.
Tengua kauli ujue. Mtani tengua kauli ujue.
Nacheka kwa furaha. Kwanza lile koma sema sasa shisha.
Kombe lenu lile shisha.
Likubwa kubwa lina milioni 5.
Wapi?
Haya bakuli yenu na milioni 100.
Ina milioni 500 mbele huko.
500 mbele lile bakuli, bora sisi tumechukua shisha lina maana nye bakuli lile limeingia kutwa sasa hivi. Afu benki lile kombe limetoka benki kwa taifa lako sasa.
Wewe limetoka benki gani?
SDB ndio wanaongoza.
Una matatizo mtaani wewe.
Ila kazi tofauti, matumizi sawa.
Ndio ilivyo mtaani.
Na bongo tukichekana hatutoki.
Soma ndugu yetu sisi tuko boarding hapo day kule.
Kweli na sasa hivi lazi hamna.
Lazi zamani.
Zamani ukipewa lazi unakuwa mchafu.
Ndio manake.
Sasa hivi uchafu ndio ilikuwa umetolewa lazi, si fundi gereji hao.
Fundi gereji yule.
Wapo kama vinyago wadako maskini.
Bwana we.
Wamepigana simu njoo mjini kuna kazi nao kaja wamekurupuka kati gereji.
Kurupu kutoka Mtwara mpaka huko.
Yaani gereji na ila sasa uzuri wa gereji, cha kwanza lazima uchafuke. Cha pili uchezee oili.
Ya tatu.
Ya tatu unalala
Unalala chini ya gari.
unaichungulia gari.
Ikoje?
Sasa bala achungulia anapokuwa mtata.
We. Mtani we.
Pole na bala sio hilo.
Ndio.
Na mimi nimegundua watoto wana vipaji hao.
Ndio. Hawa watoto wana vipaji kweli.
Akizaliwa tu mtoto anafanya kazi gani? Pate shida. Mtoto akiamka akizaliwa kwenye kulia tu.
Analiaje?
Mtoto analia nge nge nge. Unajua wa kike mhudumu huyo.
Wa kike ndio anakuwa mhudumu wewe muda wote kwa hapa.
Sasa wa kiume sasa.
Ndio balaa.
Kutanalia nge kaenda huko. Nge kaenda huko. Jua kwa mkubwa muuza mitumba huyo. Utasikia 2000 hapa.
5,000 pale.
3,000, 4,000, 6,000 chukua, ndio kazi yao hiyo. Sasa baadaye mweza tola kiume, je usiti? Ana kazi yake.
Kazi gani?
Fundi gereji.
Muda wote unamkuta kule.
Hata yule kimwekea achafuke si rangi yake.
Rangi yake nyeusi.
Sio walivyo wale. Kauze maji jua linazama ili.
Wewe hali yako.
Kwani utumwa usisome?
Na wewe mtani ujue mimi ndio umeniponza. Haya mwingine wewe mwenye utapunda.
Huyo mwenzetu kazi tofauti matumizi sawa.
Pole bwana.
Sasa yeye mfupi na meza fupi. Jamani nini nasema shida tu.
Ndani kwa ndani.
Nimeshibika.
Hamna, ukija njoo tuna miguu si na mikono.
Pole bwana. Yaani wanawake wana shida naye mume wa mtu ule.
Wanawake wote peponi.
Yaani wanawake wote tu huruma, acha tu ya maisha.
Mtani unajua bongo tukicheka tutoke.
Hey.
Ah, wenzetu tuko sisi tupo day huko.
Hii nyota ya punda hii sasa wewe madudu yote yao si matatizo haya.
Ndio matatizo yapotokeaga hapo.
Madaftari saba mwana mazito sasa wanahangaika na mideli ile. Ubishi. Nende show na kimbilia video cheki walivyoumbuka hapa maskini ya Mungu. Basi mna kazi ngumu kama bajaji.
We kazi ya bajaji mbona kazi nzuri?
Mimi nimeacha hii.
We kazi nzuri hiyo.
Hii bajaji.
Kazi nzuri.
Kea na mkeo lazima akufunge mikono.
Kwa sababu
Mimi si nimeota bajaji imezima. Piga switch usiona iwaki.
Ha.
Ngoja nyanyue kiki balaa kwenye kiki pale. Kile mkono mke wangu.
Ndio.
Wewe unaniua, kaambia tulia bajaji imezima kwenye mataa hiyo. Asubuhi kaamka mkono uko hivi wife kasema oho.
Hii kesi mahakamani.
Nimeacha bajaji mpaka leo.
Na ndio maana mtani mimi nikagundua upande wa watoto.
Wewe umegundua nini?
Ujue mtoto bwana ukimzaa na kipaji unamjua.
Ndio.
Mfano kama mtoto wa Ulaya. Mtoto wa Ulaya bwana ukimpiga tu analia na pozi.
Analia na pozi.
Ana kipaji cha kulia.
Ndio.
Nasikia daddy, sister push me.
Yes. Ulaya hiyo.
Daddy, I am hungry.
Yes. Ulaya hiyo.
Daddy, tomorrow me go to school.
Yes. Ulaya hiyo.
Asa njoo bongo kwetu Uswahilini kutoto baya sauti baya.
Vibaya.
Ukimpiga kosa nalia kama teja baba. Mama Adija mchokozi kakomba mboga yote mlenda wangu mlenda kulilia.
Fanyaje? Asa mwenzo kashoboka jana mke wangu bwana.
We masiala.
Kwa siku yake ya kuzaliwa. Ndio kaamka asubuhi.
Ndio.
Oh, baba ya Dija leo siku yangu ya kuzaliwa. Kama najua unasemaje? Oh, niletee zawadi ambayo inadumu mwaka mzima. Kwani nilichelewa? Niletea kalenda.
Na moja kwa moja ndio mwaka mzima.
Mzima toka Januari hadi Desemba.
Ndio maana Disemba ina zawadi ya kudumu.
Sasa wenyewe mnasubiri nini hapa?
Mimi nashindwa kushangaa ujue. Ndugu yetu ana pengo, sema Pepsi.
Hawezi kusema ule.
Nasikia Coca-Cola.
Yaani haya maisha watu wasema upala bila hela kiduku.
Hamna ile fashion toleo la mwisho.
Au kovu.
Na zamani ndugu yangu mtu uvaa singlendi.
Bouncer.
Ae, bouncer mkubwa.
Mwili mkubwa eh.
Anaenda Ida Club kule mahoteli makubwa makubwa.
Adidas nini eh. Lakini ila sasa hivi sasa.
Sasa mwangalie ndugu yetu ule pale, mwili mkubwa leo ndogo. Si Dar es Salaam joto. Maisha unajua tukichekana tutoki bwana.
Alafu na mimi nimegundua unajua.
Vitu vingi.
Nyimbo zamani zimetulia.
Haya nyimbo za zamani za Vision mtani.
Nyimbo zimetulia.
Sasa hivi wanakurupuka wasanii wote.
Utasikia naomba ni
Pate lau nafasi nipate kusema nawe kidogo, ah mama, moyoni naumia.
uno wadodo kumbe la maana.
Nyimbo za zamani hizo.
Hiyo zamani hiyo.
Raha.
Ukaenda Tanga unakuta Shakira.
Bisakira katulia tuli. Ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa yule, kwa yule, kwa wangu muhimu.
Ewe kwa hiyo Tanga hiyo.
Hey, raha.
Ukaenda Zanzibar kutoa wako jani.
Wakojani bidudu imbidudu limelala mchangani kwa uba na mazoea uwe wangu wa milele.
Utasikia imbi na mazoea. Burudani hiyo.
Hey!
Ila sangoma bongo hapa.
Hapa bongo noma, mimi mwenyewe singeli sichezi.
Kama singeona maana hawaangalii umri, wanakuhimiza tu.
Wanakuhimiza. Wanasemaje?
Shika ukuta mwanangu, cheza singeli.
Mwanangu cheza singeli.
Sasa unashika ukuta usalama wako unamwachia nani huko?
Mimi hapo nashangaa mtaani juu.
Yaani vijana na matatizo.
Ah, vijana siku hizi akili hawana eh.
Nyimbo msanii kabaki huyu.
Nani?
Darasa.
Mimi namkubali Akon.
Iko anasemaje?
Oh, oh, oh.
Oh. Oh.
Nobody wanna see it together, nobody lewe sana nenjo.
Mamba promise.
Si muda umefika mwafaka kuja.
Sasa Darasa kakurupuka.
Akulupukaje?
Sikampenda mke wake.
We.
Kamwimbia nyimbo.
Kamwimbiaje?
Kama nimekupenda sitojali shida ulizobeba.
Beba.
Mwanamke kaja hujali shida eh. Kwani mwanamke alikosea? Piga simu kwao Msanga.
Hajakosea.
Hata jomba zake sita.
Ha.
Si ndio shida kamletea zile.
Ndio.
Sasa ni kwa timu ya mpira. Asitunge nyimbo.
Katungaje?
Papo alipwa mpalipwa.
Too much.
Umeleta ndugu zako.
Too much.
Usa wenyewe wa Samia.
Too much.
Kwa ndugu walikaa wakakimbia wote.
Hakukaa. Moja kwa moja hiyo.
Mwanamke anakimbia tu bwana, Darasa kamuona.
Hii hauna break.
Huyu anataka kukimbia na una breki, mwanamke ti chini.
Ah!
Kadondoka.
Moja kwa moja hiyo.
Rudi ndani hataki.
Hii.
Kagoma, Darasa kachelewa, kampa ya mwisho. Rudi utotoni. Ukigoma kwenda na kuweka mgongoni mpaka rudi mnapika maharage. Maisha yanaendelea.
Yes, bwana mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, ifahamike tu ya kwamba siku ya leo kuna mtanange unapigwa, mtanange kabambe kabisa, ambapo klabu ya Simba ipo uwanjani katika kumaliza mchezo wake wa mwisho kwenye ligi ya NBC na klabu ya Yanga ipo kwenye mchezo wake wa mwisho katika kumaliza msimu kwenye ligi ya NBC. Na mbele yako tupo na watani wa jadi, watani wakubwa sana Simba na Yanga. Design kama wanatambiana kweli kweli. So tunachokifanya kwamba tunapiga nao story ili mradi uweze kusikia mbwembwe walizokuwa nazo. Bwana Blaza, inakuwaje?
Safi.
Kama kawa.
Kwema.
Mwana Msimbazi.
Ndugu yangu.
Hongera kwa kupendeza.
Nashukuru.
Bwana, kwa Watanzania ambao kila siku wanaona mtaani, wanaona kwenye mitandao tofauti ya kijamii, wanatamani wajue kwa majina yenu, labda unaweza kujitambulisha vipi?
Bwana, mimi naitwa Lwata Kishoka, mzee kata miti midogo mikubwa kivuli, kata miti miti mikubwa ni uchafuzi wa mazingira. Sipendi kujipendekeza, sikuachi. Ukipenda mzee wa mashuti ya mbali. Hilo ndo jina langu.
Mzee wa Msimbazi.
Bwana, mimi jina langu naitwa Wali Nazi Mboga Nane, ugali ngumi mcha vitunguu mix ya pilipili mboga zote za majani. Eke yangu ichi boy.
Bwana, mnaonekana kwamba ni watu ambao wamevaa sawa, kila mtu kavaa jezi ya timu yake na mmependeza kweli kweli katika kujichola. Nyinyi ni watani. Hii inamaanisha nini? Kwa nini watani mnatembea pamoja design hiyo?
Si tunaambia Watanzania kama Simba na Yanga sio maadui, Simba na Yanga ni watani. Uadui hakuna, ila unajua katika vizazi walianza kushangilia mpira toka 90 ndio wana matatizo. Sababu kipindi kile zamani pale Jangwani kulikuwa na klabu pale ya mziki yani. Na ukumbi wa disco. Msimbazi kuna ukumbi wa disco. Jumamosi lumba inapigwa Msimbazi pale, watu Yanga wanacheza disco na maliza. Jumapili Jangwani lumba kama kawaida. Na Msimba zamani ukitokea Yanga watu wa Simba wanakuja wanaenda kuzika. Msiba ukitokea Simba watu wa Yanga wanachukua Msiba wanaenda kuzika. Ndio ilikuwa hivyo. Sasa hivi sasa unajua sasa imekuwa sasa watu wamekuwa wadui. Mpira sio wadui. Mpira ni burudani kama burudani nyingine. Mpira kwanza inafanya watu wanakuwa pamoja.
Yeah.
Mpira unaleta amani.
Unaleta amani, unaleta
Na Simba na Yanga tuseme tukiangalia ndio haita uhuru nchi hii. Sasa ingekuwa sema tusingepata wapi uhuru? Sasa watu sasa hivi wanakosea vijana wetu, sisi tunawaelimisha Simba na Yanga sio maadui, hawa ni watani wa jadi. Sasa babako Simba, we Yanga utamkataa babako? Huwezi kumkataa eh? Au mamako Simba we Yanga unaweza kumkataa mamako? Huwezi kumkataa. Sasa kwani tutuniane? Eh? Na Tanzania yote sisi kitu kimoja. Mdengele kawa Mkwele, Mkwele kawa Mzaramo, Mzaramo kawa Mpale. Tunaongea lugha moja Kiswahili. Sasa kwani tugombane kwenye mpira? Mpira sio adui, mpira ni starehe kama burudani nyingine. Nashinda kushangaa. Niko na mtani wangu hapa. Leo tunamaliza ligi vizuri. Sema ndio hiyo kombe kalikosa, kabaki analialia. Makombe
Tani, angalia bwana, tengua kauli yako bwana. Mimi sio kwamba ni mikombe nimekosa, makombe ndio ndani yamejaa.
yako wapi sasa?
Si hapo Msimbazi pale nyumbani umesahau.
Kombe la ligi mwaka huu unalo?
Na ile gari za kukodi mwako mnazo.
Sisi tumekodi mgari wa maana ule. Sasa nyinyi kombe lenu mmechukua, mmeenda kuchukua fuso, mafuso wa Tandale yale.
Ndio mazuri hayo, lakini si ya kwetu nyumbani hapa hapa.
Aibu.
Twende kwa mzee wa Simba. Mmeongoza ligi kwa muda wa miaka 4 kama sikosei, ligi ya NBC, na kwa sasa mmeteleza. Mwisho wa siku mmewachia watani wenu Yanga wamechukua kikombe. Mnahisi kitu gani mmekosea kwa mwaka huu? Kwa nini msingechukua mfululizo tena?
Unajua kiupande mwingine kwamba namshukuru Mungu kwanza Simba kwanza tupo vizuri. Japokuwa usajili wetu kidogo mwaka huu kuna baadhi ya wachezaji kidogo kuna changamoto nyingi sana wachezaji. Sawa, hata kocha wetu vile vile ana changamoto kubwa sana upande wetu. Sisi ni mashabiki wa Simba. Au mimi mwenyewe mwana binafsi kwamba ni mwana Msimbazi damu, one blood one heart, na ni moyo mmoja damu moja. Ila mwaka huu najua ni mwaka wa Yanga kwa sababu najua kila kitu maandalizi. Huwezi kuandaa sherehe bila kuita majirani. Na huwezi kuandaa sikukuu bila, huwezi kuandaa sikukuu ya Christmas bila kuja Pasaka. Kwa hiyo mwaka huu bwana, huu mwaka wa Yanga. Sio watani, sisi tumekubali kwamba mwaka wenu tunamaliza msimu vizuri. Ila mwaka huu msisahau bwana, mpeni kiatu chake bwana. Juma Mpole.
Kwani mimi sisi tunachotaka kwanza tunataka kombe kwanza. Tunataka nini? Kombe, kiatu majaliwa. Kwa nataka sisi kombe liwe pale milioni 500 hiyo tumechukua. Alafu benki wameweka 150, 650. Ukiongeza bwana mzee wa magesigesi naye kaweka. Mzee wa juisi juisi naye kaweka. Haya mjese mwenyewe naye kaweka. Yaani kama tuna 900 kama na hivi na ile ile. Alafu kuna Azam naye kaweka bilioni 40.
Twende kwa mzee wa Yanga. Kama itafanikisha simu ya Yanga leo kumalizika kwa mchezo wake bila kufungwa, maana yake itakuwa imemaliza msimu ikiwa unbeaten, kwa maana ya kwamba haijawahi kufungwa na timu yoyote. Unahisi labda kitu gani special ambacho kwa mwaka huu Yanga amekuwa nacho mpaka hajafungwa na timu yoyote?
Kikubwa kwanza maandalizi. Mwaka huu tumejipanga. Tulija kwa sababu anapokosea mwenzio na unanga huyu mimi nilikosea wapi? Kwa hiyo miaka minne alikuwa vizuri na sisi tukajituka tunamwangalia jamaa, kumbe kafanya hivi kafanya hivi, na sasa sisi tumefanya mara mbili yake. Na ndio maana tukasajili kwanza tulichofanya nashukuru bwana viongozi wetu wameona mbali, kwa sababu wakachukua wachezaji ambao wako vizuri afu wamekaa timu moja wale. Kwa ukiangalia wote wametoka Kongo afu timu hiyo wote wamecheza.
Kwa mwaka umeleta bendi.
Na ndio imecheza bendi. Na kimesaidia kwa sababu wachezaji wale wameingia moja kwa moja kwenye mfumo wa Yanga. Alafu kocha Nabi kafanya kitu cha mbolea sana. Kwa hiyo tukaja kuangalia maandalizi yetu yalikuwa mazuri.
Mpaka tumefika hapa mwisho. Katika ligi zote mbili hatujafungwa, FA na ligi. Tule tukamaliza, tunyamaliza, tunaweza kwenye FA. Mungu akipenda tunachukua kombe letu. Kikubwa ni uchawi, ni maandalizi tu, hakuna ushirikina kwa nini, lakini maandalizi. Tumejiandaa vizuri, tumejipanga vizuri, tuko vizuri, benchi la ufundi liko vizuri. Kikubwa ndio hicho. Hakuna labisha labisha zile, hamna.
Rabta za kundi ya kindi yale.
Maandalizi hamna. Maandalizi baba.
Mimi mtani, mimi sitakupinga, huu mwaka wako, lakini mwaka unaokuja utaturudishia wenyewe, maana tumekuwa chatu kwa siku moja, kwa sababu hapa ngoma ishakubalika, ngoma mbele huko. Huko ndo kwenye mtihani.
Mbele kuna Aziz Ki kaja.
Turudi kwako mzee wa Simba. Inasemekana kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vimesababisha kwa timu ya Simba kukosa ubingwa mwaka huu ni kutokuwepo kwa Miquissone pamoja na Chama tangu msimu ulivyokuwa unaanza. Unazungumzaje kauli kwamba ni kweli Miquissone na Chama ndio sababu kubwa ambayo imesababisha msimu huu muweze kuteleza?
Unajua hiyo sio kweli kwa kusema kwamba kosekane labda Chama au labda Konde Boy. Wale wote ni wana Simba na wale wote ni wachezaji wa Simba. Ila kutokana na mwaka huu mazingira yetu kwamba kuna wasajili wachezaji pale tofauti tofauti. Umeona, na wapo wengi sana. Umeona eh? Na bado vile vile kwa kocha ambaye alikuwa tunaye Baza Matola, mkubali sana japokuwa bado kidogo hajatupangia ule mfumo rasmi, na kama mfumo rasmi unapangiwa kabisa Simba, asi mwakani sisi tunachapa.
Hebu tubakie hapo kwenye kocha mpya. Vitu vya msingi ama vitu pekee ambavyo vimemfanya kocha Pablo Franco kuondoka Simba ni pamoja na kutokuweza kuifikisha Simba kwenye klabu kufikia hatua ya nusu fainali ya kimataifa ya Afrika. Unahisi uwepo wa huyu kocha sasa hivi anaweza kuwavukisha kweli ama kuwafikisha pale?
Unajua sisi kibongo bongo tofauti na wenzetu, sababu nchi wenzetu wanapambana zaidi, sawa, kwa sababu anajulikana kocha huyu hapa yuko vizuri na ipo standard katika mazoezi au katika vitu fulani hivi vya kuwafanya wachezaji kwamba wazidi kuwa na power ya kucheza, sawa. Kwa hiyo ina maana sisi sasa hivi kibongo bongo, kiukweli bwana, mpira wetu tunaopenda soka letu na napenda vile vile kwamba timu zetu, lakini bado kidogo pande mwingine na kwa kama tuna kasoro fulani hivi, lakini kasoro hii mimi nadhani kwa uwezo wa Mungu hata mwakani itakaa sawa.
Ikitokea labda ukagewa nafasi uweze kulitengua safu nzima ya timu ya Simba, au unahisi labda kiongezeke nini kwenye timu ya Simba ili mradi muweze kufanikisha kwa msimu ujao ushindi tena uweze kurudi kwenu Msimbazi?
Simba pale inatakiwa tuongezeke hata wachezaji, kuna baadhi, na vile vile ongezeke kwamba makocha vile vile upande mwingine kwamba tuna kocha bora kama ule wa mwanzo alitufikisha mbali zaidi mpaka tukasema kweli Simba sasa kweli si ndio Simba wenyewe, yani kwamba tunang'aa mpaka nchi za wenzetu, kwa sababu mpaka sasa hivi katika nafasi kubwa si Afrika, si bado tupo ramani Afrika. Sasa Yanga ramani Afrika, lakini ramani kopo. Ramani kopo na maanisha kwamba tumeingia kwenye kisiwa chao tukatokeza upande wa kule juu. Sasa wao walipoingia tu chali, walipotoka tu chali, sio Chalinze au mkoa wa Pwani huo. Pole.
Naomba turudi kwa mzee wa Yanga. Watu wanasema kwamba nguvu walizonazo klabu ya Yanga haitaweza kufua dafu kwenye michuano ya kimataifa ya Afrika msimu unaofuata. Hii kauli unaiangaliaje?
Yaani unajua ndio maana nikapata watu wameanza kushangilia mpira juzi hapa. Yanga ndio klabu ambayo kubwa inafanya mazuri hapa Tanzania hapa na nje ya Tanzania. Tushachukua makombe huko Uganda, tumeleta makombe mjomba. Kwa kombe hata siku moja hajawahi kutoka Uganda kuleta hapa. Kombe lake kutoka Zanzibar kuleta hapa. Sisi tumechukua Uganda tumeleta hapa. Mjomba hajawahi. Yanga wamewahi. Na Yanga ukienda miaka iliyopita huko nyuma, hiyo baki tushachukua sisi mara nyingi tu. Tushachukua mara tano, tuchukua tena mara tano. Ila sasa vijana wanaanza kushangilia mpira toka 90. Hawajui. Sisi Yanga ndo kawaida yetu. Tulichukua wachezaji wao, sisi tulifika mpaka robo finali. Hapa hapa kipindi kile inaitwa Fati, sio TFF, Fati. Toka tukochokazaji nje, TFF akasema bwana haiwezekani bwana, kuna wazee watano wamekaa muda mrefu, hawajapanda ndege. Kina Pawasa. Pawasa ndio limekosa penalti kwetu, tumekosa kuingia robo. Mchezaji wao huyu. Wake kumbukumbu hawajui hiyo. Sisi hawa kusema ni kawaida yao. Walisema mwaka huu Yanga ndio kawaida kutangulia, tumechukua kombe. Na mwakani wasema hivyo hivyo. Sisi tunanyamaza kimya ila wasije wakanuna.
Na ikitokea labda ukagewa nafasi uvae viatu vya kocha uweze kupanga Kipi ambacho unahitajika, unahisi labda kinatakiwa kiongezeke klabu ya Yanga ili mradi michuano inayofuata muweze kufika mbali zaidi, ikibidi mchukue hata ubingwa kabisa wa Afrika?
Cha msingi pale tumpate namba 9 mwingine, alafu tupate namba 11 mwingine pale, alafu tupate namba 7 pale. Kwa sababu unajua Morocco sawa yuko peke yake, kitu pale namba 7 mwingine mwenye kasi zaidi ya Morocco. Alafu tumpate na kiungo mwingine Aziz Ki atakuwa tayari. Akiwa kati pale namba 8 na kwa maisha. Sasa wanne tu wachezaji wa kigeni wametosha. Wanne tu wa kigeni ambao wako juu zaidi ya hawa sasa hivi. Tuko vizuri, lakini ili tunaenda mbele ili tuongeze nguvu, tuongeze wachezaji wanne tu basi wanatosha.
Kwako mzee wa Simba, inasemekana kwamba, sio inasemekana, ni wazi kwamba klabu ya Simba imemtangaza Phiri kama ni mmoja wa wachezaji ambao watakwenda kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Simba kwa msimu ujao. Vivyo hivyo klabu ya Yanga kuna tetesi tetesi zinasema kwamba suni wataenda kumtangaza Aziz Ki. Wewe unavyohisi kwamba kati ya Phiri na Aziz Ki yupi ambaye ana uwezo mkubwa zaidi?
Unajua kila mchezaji anakuwa na spidi yake. Huwezi kushindanisha spidi ya baskeli na spidi ya bodaboda. Hauwezi kushindanisha spidi ya bajaji na spidi ya labda ya gari. Vitu tofauti. Najua vyote ni vyombo, lakini huwezi kushindanisha spidi zao. Bali ni mchezo ndio ambao ndio utakaoshindanisha wao. Kwamba je, wakoje katika spidi zao au wakoje katika mchezo wao wanaocheza na nafasi waliopangiwa. Si umenielewa? Kwa hiyo ina maana nikizungumzia Aziz Ki, sawa, ni mchezaji ambaye sijaona labda kibongo bongo labda, lakini mpaka nitapomuona, kwa sababu unajua mchezo, unajua raha kitu usiuzue garasa. Ukaambwa bwana umetoka kununua dukani, umetoka kununua ng'ombe kwenye mnada, mnada wenyewe katoa ng'ombe kwenye mfuko, au labda katoa umeuzua used. Hamna, uzue kitu ambacho hujui kwamba unakuja hapa Bongo kinafanya kazi. Mambo kuzua used zamani, lakini sasa hivi nataka Bongo kwamba wachezaji nini, tukinunua huyu mchezaji najua mchezaji quality. Sawa, kwa hiyo maana wawili mimi mpaka sasa hivi kiukweli ndio mitandao inaongea hata kwa vyombo vya jamii, lakini bado kile kitu kamili ndio tunatakiwa tukione. Sure.
Kumekuwa na baadhi ya maneno ya watu waliokuwa wanasema baada ya kwa kocha Pablo, hatimaye timu ama kikosi cha Simba kikabidhiwa kwa kocha Seleman Matola, kocha msaidizi. Baadaye baada ya mechi mbili kutokuwa na matokeo mazuri, baadhi ya watu walisema, wakamuita hadi jina kwamba yule ni kocha wa ushindi. Unahisi labda kwa nini timu asingekabidhiwa yeye Seleman Matola mpaka akatafuta kocha mwingine?
Unajua siku zote upande wa makocha, kocha hujifunza kutoka kwa kocha. Hata mwalimu pia hujifunza kutoka na mwalimu. Kwa hiyo ina maana mimi naona hii nafasi yetu nzuri kwa sasa hivi Simba, kocha tulikuwa tunaye na nafasi yetu nzuri zaidi, kwa sababu najua sasa hivi formula yetu mwakani, mimi na imani 100% tutarudi tena pale pale kama ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu najua mchezo wa mpira ni mfano kama mchezo wa mashindano. Yaani mashindano yalikuwa ni kwa sababu unaambiwa kitu chochote ukiamini moyoni, Mungu yupo anakupa tu. Kwa hiyo ina maana sisi sio kwamba tunaishi kwa matumaini, sisi ni mabingwa miaka yote yani. Na ndio maana mwaka wenyewe kuchukua ubingwa mara moja Yanga, sio kwamba ndio mmechukua miaka yote ya mbele. Tunaachia tu kwanza. Siku zote kila mwalimu ana darasa lake. Kwa darasa la Matola mimi na imani 100% liko vizuri. Na tutafanya vizuri kwa wachezaji ambao tulikuwa tunao. Kuna mtoto Mbadi pale na mtoto mwingine vile vile naye. Na wachezaji wengi. Kwa ni vile vile yani.
Endelea.
Niendelee kufanya nini na kati tunakwambia mwaka wenu, mwaka unakuja mwaka kwetu.
Tutalipigiwe oni, endelea.
Mimi najua hata dereva mwenyewe binafsi abonyezage oni baada ya bonyeza mguu tu ndio nakuja oni.
Pole bwana. Wacha msingi tupea ni kupongeze ndugu ya kuwa na nafasi ya pili mwaka huu.
Neno la mwisho kwa kumalizia, kwa labda kwa shabiki wa Simba, ikitokea labda ukagewa nafasi umchague mtu ambaye mchezaji kutoka kwenye timu ya Yanga aje kwako, unahisi nani aenda akawasaidia nyinyi?
Mimi kwa mchezaji wa Yanga mimi mpaka leo yani dogo mimi namkubali japokuwa yuko mbele huko.
Wote wazuri eh?
Yule dogo tu kwa sababu aliondoka na chama msimu mmoja.
Nani? Si useme. Sema. Sema nani? Na kuna wako wengi pale. Pale kuna Dr. Aucho, dokta yule.
Pia basi, mbona nakwambia kama umezaliwa saluni mtaani.
Eh?
Wewe dogo alikopo kule kama anapata nafasi kabisa kuja Simba.
Nani?
Kibelenge kile.
Nani? Nani si useme sasa, wako wengi pale.
Sijakwambia kwenu nyinyi, nimesema yule dogo aliondoka na chama kwenda kule mbele.
Kisinda.
Sasa sio mbaya yule, nikipewa yule pale mimi nafanya vizuri kwangu.
Unataka? Sasa hela unayo.
Oh, umeanza umbea.
Wewe cha msingi kaka nataka nikuazime mchezaji. Ngoja nikuazime golikipa wetu ule. Golikipa namba 3. Nikuazime akadakie pale. Pole, umeishiwa. Pole. Ngoja nikupe pole. Sasa bwana jamani, ngoja si jamani, sisi ni Simba na Yanga, watani wa jadi Afrika Mashariki na Kati.
Yeah.
Sisi ndo kazi yetu kuchekesha, tunachekesha watu waongeze siku za kuishi. Unaona? Mimi kama baba mimi jina langu naitwa Alwata nikishoka mzee ukata miti midogo mikubwa kivuli kata miti uchafuzi wa mazingira, ukipenda niite mzee wa mashuti ya mbali. Niko na mtani. Unaitwa ndugu yangu hapa?
Eba mimi jina langu naitwa Ichi Boy, aka Wali Nazi mboga nano gari ngumi mcha vitunguu mix ya pilipili mboga zote za majani. Nimezaliwa siku ya Jumatatu, nimezaliwa kwa bahati mbaya lakini naishi kwa makusudi.
Basi sote jamani tuangalie Nyundo TV ndo mambo yanakuja, yani ndo kwanza tumeanza asubuhi.
Yeah.
Yaani wewe ingia pale ukiandika Nyundo TV unatuona kama kawaida. Tunawachekesha mpaka asubuhi. Au Sikizi Media unaingia pale unabonyeza kidogo mambo yana unatuona live bila chenga.
Tupata muda wote. Twende.
Kuwa na amani, si tupo.